Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya kwa kushirikiana na Vyombo vya Ulinzi na Usalama ikiwemo jeshi la polisi, jeshi la akiba pamoja na wananchi 270 imefanya operesheni kubwa ya kihistoria kwa muda wa wiki 3 katika wilaya ya Tarime na Serengeti mkoa wa Mara, ikiwa na lengo la kukabiliana na tatizo la uzalishaji na usambazaji wa dawa za kulevya hususani bangi. Operesheni hii ni kubwa na haijawahi kufanyika katika mkoa wa Mara na nchini kwa ujumla. Operesheni hii imefanyika katika vijiji 7 vya Matongo, Nyarwana na Weigita vilivyopo bonde la Masinki. Pia vijiji vya Nkerege, Kembwe, Nyakunguru na Iseresere pamoja na eneo la bonde la mto Mara. Katika operesheni hiyo, jumla ya ekari 3,007.5 za mashamba ya bangi zimeteketezwa. Kilogramu 7,832.5 za bangi kavu iliyokuwa tayari kusafirishwa zimekamatwa, pamoja na mbegu za bangi uzito wa kilogramu 452 zimekamatwa. Aidha, watuhumiwa 17 wanashikiliwa na hatua za kisheria zinaendelea dhidi yao. Operesheni hii ni sehemu ya jitihada za serikali katika kuhakikisha inalinda jamii dhidi ya madhara ya dawa za kulevya. Hivyo wananchi wote hawana budi kushirikiana na vyombo vya usalama kwa kutoa taarifa kuhusu shughuli zinazohusiana na dawa za kulevya hapa nchini. Mamlaka imebaini kuwa kilimo cha bangi mkoani Mara kinafadhiliwa na raia wa nchi jirani kwa kuwapa mitaji wakulima wa Tarime, kisha bangi ikishakomaa huvunwa na kusafirishwa kwenda kuuzwa maeneo mbalimbali na wananchi kulipwa ujira kidogo. Ardhi ya Tanzania mkoani Mara hutumiwa na raia kutoka nchi jirani kulima bangi isiyo na tija kwa taifa. Hii siyo sahihi kabisa, na hatua kali zitachukuliwa dhidi ya wanaofadhili kilimo cha bangi nchini na uchunguzi dhidi ya wote umeanza. Pia wale wote wanaotetea uhalifu huu watachukuliwa hatua ili kuhakikisha kwamba wananchi wote wanatii sheria za nchi. Kwa minajili hiyo, tunatoa miezi 3 kwa wananchi wa mkoa wa Mara kuhakikisha kwamba wanaacha kabisa kujihusisha na kilimo cha bangi. Baada ya muda huo, tutafanya operesheni kubwa kwa namna nyingine, ikiwemo kukamata wahalifu wote, kuhakikisha maeneo haya yanabadilishiwa matumizi na hayatumiki tena kwa kilimo cha bangi. Sheria za nchi zinakataza kujihusisha na dawa za kulevya kwa namna yoyote ile. Mwaka jana tulifanya operation katika bonde la mto Mara na kuteketeza mashamba ya bangi, lakini bado kilimo kinaendelea. Huu ni ukaidi na kutotii sheria, hivyo unaandaliwa mpango wa kuchukua hatua kali zaidi kwa wote watakaoendelea na kilimo cha bangi hapa nchini. Bonde hili ni eneo oevu lenye ukubwa wa kilomita za mraba zaidi ya 4600 ambalo lingetumika vyema katika kilimo chenye tija, lingeweza kukuza uchumi wa jamii na taifa kwa ujumla, kwani serikali ya awamu ya sita imewekeza sana kwenye sekta ya kilimo kwa kutoa ruzuku, lakini wananchi wa Tarime badala ya kutumia fursa hiyo wameendelea kulima bangi katika mashamba haya. Ni jukumu letu sote kulinda jamii dhidi ya dawa za kulevya. Tusikubali kuwa sehemu ya kuangamiza taifa letu kwa kuendelea kulima na kufanya biashara ya dawa za kulevya nchini. Ninatoa wito kwa wananchi wote kutumia fursa ya kilimo zinazotolewa na serikali kuzalisha mazao halali yatakayotumika kwa chakula na biashara na hatimaye kujiletea maendeleo binafsi na taifa kwa ujumla.
Niombe taasisi zote, mashirika yote, wananchi, makampuni, katika shughuli zetu mbalimbali tunazozifanya tuingize na ajenda ya kutoa elimu kuhusu matumizi mabaya ya madawa ya kulevya, lakini pia tutoe elimu kuhusu madhara yanayotokana na shughuli ambazo wanafanya za bangi kwenye maeneo yetu, kilimo cha bangi, usafirishaji, lakini pia hata biashara ya kuuza bangi ikiwa ni pamoja na matumizi. Kwa hiyo niombe wanasiasa, wafanyabiashara, wadau mbalimbali wote tushirikiane kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunazuia, na mwisho wa siku, na mimi imani yangu kwamba tukiamua wote, ikiwa vita ya pamoja, tutafanikiwa kuweza kuondoa hii changamoto ambayo ipo kwenye jamii yetu inayotoa athari kubwa sana kwenye jamii ambayo tunaiongoza.
Bangi imetuasili sana kisaikolojia. Wazee wa kimila wa wenzangu tumeamua, tumekubaliana wote kwamba Tuteketeze, tumalize ili zoezi la nani bangi tuimalize, ili isije katurudia tena hii tatizo hili la kukimbia kimbia katika miji. Kijana ambaye atarudia kulima bangi, yani tunamtoza faini ng'ombe 5, ikishindikana naingia nyumbani kwake na mshusha, na asishiriki na wananchi wowote katika kijiji cha Nkerege.
Ni mabange, tabange, na mirungi, madawa. Ni mabange, na mirungi, tabange, madawa. Mabange, milungi, madawa, tabange, mabange, milungi, madawa, milungi.